Kwa majina mimi naitwa Francine Ekyemba, nimeokoka, ninampenda Yesu sana ndani ya maisha yangu. Mimi ni mzaliwa wa Congo DRC, Bukavu. Yes, nimeoleka, mimi ni mama, nina mume mmoja, nina watoto wa sita. Ndani yao kuna vijana wanne, very handsome boys. Na pia niko na wasichana wawili, very very beautiful girls. Kwa kweli mimi hakuna kitu kimenivutia kuwa mwimbaji ama kumtumikia Mungu. Hakuna kitu kimenivutia kwa sababu mimi nimezalika nikiwa mwimbaji. Nimezalika katika familia ya Wakristo, so nikaanza kuwa nikiimba katika kanisa Katoliki, na after hapo nikakomaa katika ile hali ya kuwa mwimbaji. So uimbaji kwangu mimi ni kitu ambacho kiko ndani mwangu na akijavutiwa na kitu chochote. Ni talent, ni huduma ambayo Mungu alinipea na iko ndani mwangu. Kwetu Baraka nina miss maisha yote ya Baraka, nina miss samaki, nina miss kengewa muma wa ugali. Nina miss ugali ya miogo. Pia nina miss lifestyle ya kwetu Baraka, like kutoka kutembea na misi kuzunguruka pale ku centre, pale kuba échangeur, na misi kuingia msoko, kutoka maisha lifestyle ya Baraka. Waimbaji wote wa gospel wengi kabisa, naweza sema wote wamenivutia, kwa sababu kufanya kazi ya Mungu sio kitu rahisi. Na unapofanya kazi ya Mungu unakuwa na maadui wengi kuzidi marafiki. I think kabisa hiyo ni kweli. So mimi mtu anapofanya kazi ya Mungu wote wanakuwa wananivutia kwa sababu wanafanya kazi ya Baba. Lakini pia kuna wale ambao wamenivutia sana, kama kwetu Kongo nampenda sana Lorumbongo. Kiingia Tanzania ninampenda sana Martha Mwaipaja, ninapenda sana kaka yangu Kigusile hapo Nairobi kabisa. Ninaheshimu mafuta ambayo wanakuwa nayo. Idea ya kuanzisha mradi wa Bright Mamas nimeianzisha mimi, nimeipata wakati nilizaa mtoto wangu na nikajipata sikuwa ninafanya kazi hiyo wakati, kwa sababu ilibidi nikae nyumbani nikiangalia watoto na zaidi mtoto mdogo. So ikawa inafanyika, wamama tunakaa nje tunapiga stories, na ndani ya kichwa changu nikawa ninafikiria Mungu ametuleta hapa Canada, ametuleta na shabaha, na wengine ametuleta ili tuwe msaada kwa wale ambao hawajabahatika kuingia katika hizi nchi. So nikawa ninafikiria, ninasema badala tuwe tunakaa tunapiga stories, tunaweza kufanya something na ikasapotiwe na watu wengine, na tunaweza saidia wale wamama wenzetu ambao maybe hawana chakula ya kuwalisha watoto, ambao maybe hawana mavazi, hawana kao ya shule ya kuwasaidia watoto. Tunaweza hata kusaidia watoto mayatima, na pia tunaweza kujisaidia hata sisi wenyewe hapa kudevelop estime de soi zetu, kudevelop skills za kazi mbalimbali. So nikawa ninapata hiyo idea ya kuanzisha hicho kikundi cha Bright Mamas Welfare. Mimi nisingekuwa mwimbaji aki kabisa, hata sijui ningekuwa nani. I think maybe ningekuwa daktari. I think, yeah.
Nafikiria ningekuwa daktari kwa sababu mimi ninapoona mtu yeyote anaumwa, mara nyingi ninakuwa ninakosa amani. Ninajisikia like I just want to go and help. Nasikia tu niende nimsaidie. Nasikia nimwambie madawa. Nasikia tu ni kama nataka tu apone. So I think waimbaji ambao mimi ninawakubali sana watano. Inakuwa ngumu kidogo kwa sababu ninajisikia almost wote ninawakubali. Lakini watano. Nimesema Lor Mbongo. She is my number one. Ni namba yangu ya kwanza ambaye ninapenda sana. Ninapenda pia Mike Kalambay hapo hapo kwetu Kongo. Yeah, ninapenda sana Florence Andenyi Nairobi. Ninapenda na ninapenda sana nyimbo zake. Ninapenda kakaangu Kigusile. Napenda Martha Mwaipaja, Bahati Bukuku, Christina Shusho. Ya, nyimbo zao huwa ninazipenda na zinakuwa zinanibariki. Nikiwa free muda mwingi mimi huwa hata watoto wangu wanajua, mara nyingi ninajisikia nijisikie niko isolated. So ninakaa kwa bedroom yangu, ninafunga milango, ninaweka everything off na ninapenda sana kumeditate. Yaani nikikaa nafikiria kuhusu maisha, ninafikiria mahali Mungu amenitoa, mahali Mungu amenifikisha, ninafikiria hata mipango ya Mungu ndani ya maisha yangu. Ya, ninafikiria hata dunia mahali inapokwenda. So muda mwingi nikiwa free ninapenda sana kumeditate. Na sometimes to have time na watoto wangu. Ndio ninasikia raha sana kuzalika Mkongomani. Na sometimes pia nina feel little bit down pia kuzalika Mkongomani. Na kitu inanifanya nisikie raha ni kwa sababu kwetu Kongo tunakuwa na upendo, tunakuwa na umoja sometimes. Na nina feel down kuona jinsi tunateseka, na nchi yetu ya Kongo ni nchi ambayo iko na mali nyingi sana, lakini inakuwa nchi maskini tena zaidi. Sometimes nina feel little. Ha, sasa na kuanza pia kuniuliza verses. Sometimes inakuwa hard. Unajua Bible iko na verses nyingi, but ninaweza kufikiria inatuambia kuwa ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni hodi na nyinyi mtafungua. Oh my goodness. What was that? Kitu cha mwisho kwa screenshot yangu ilikuwa gani? I think ilikuwa bank statement yangu. Yeah. Nilikuwa natuma bank statement yangu somewhere, so nika screenshot. Yeah. Yes, inabidi tuwe tayari kwa sababu sio siku moja. Yesu anakuja hivi karibuni. Yesu iko mlangoni anakuja. So inabidi tuwe tayari. Na hata kama mimi ninaweza kuwa ninaamini kuwa Yesu anakuja anytime kulichukua kanisa na mtu mwingine asipoamini, lakini ujue tu kwamba wewe hautaishi milele. Ipo siku utatoka hapa duniani. Kwa hiyo kitu cha maana sana sio kuamini kuwa Yesu anakuja kuchukua kanisa one day. Kitu cha maana ni sisi tuwe tayari. Kitu cha maana ni kujua even if he can come right now, hata akikuja saa hizi mimi atanipata niko tayari. Hiyo ndio kitu cha maana sana, badala ya kung'ang'ania kujua kama kweli anakuja one day ama hatakuja.
Kwangu mimi sio magonjwa ya corona tu, lakini kuna magonjwa mengi sana. Kuna pia dalili nyingi sana ambazo zinaonyesha kwamba tunakuwa siku za mwisho wa dunia. Kunakuwa na magonjwa mengi, kwa sababu hata Biblia inatuambia vizuri kwamba wakati mtakapoziona dalili hizi na mjue kuwa mwana wa mtu yuko mlangoni. So na hizo dalili ambazo tunaambiwa kwa Bible nyingi sana, saa hizi tunaziona. Magonjwa ambayo hayaponi, watu wanakuwa na chuki, wanakuwa wa kuchukiana wao kwa wao, vita ambazo zinakuwa every. So unapata hizo dalili almost zote saa hizi tunaziishi, na sio magonjwa ya corona. Nikiwa mdogo mimi nilikuwa napenda sana. Kwanza nilikuwa napenda kucheza michezo ya gani? Michezo ya unaona kakabumbu, mnacheza manaita jeu de feu. So nilikuwa napenda kucheza hiyo michezo sana, na pia wakati nilikuwa Baraka nilikuwa napenda kwenda kuosha masahani Kutanganyika. So naenda huko naosha masahani yangu, nachukua mwiko naweka kwa udongo, naingia kuoga. Nikiingia kuoga hapo nitacheza mpaka masahani yote itaibwa. Zingine zitabebwa na maji, nikiwa tu kwa maji nacheza. Nilikuwa napenda sana kucheza kwa maji hapo Tanganyika. Mimi napenda sana ugali na sombe. Hiyo ndio aliment préféré. So Francine Ekyemba ni just mpole. Francine Ekyemba saizi ni mtu ambaye amedevelop patience. Amekuwa na patience ambayo haiwezi, sio rahisi kuelewa kwa mwili yetu ya mwanadamu. So Francine Ekyemba ni mvumilivu, ni mfurahivu na ni mtu anayependa sana kusaidia watu. Swali ambalo mimi limenichekesha sana ni swali ambalo limeuliza kwamba verse ya Bible. So nilikuwa nimecheka kwa sababu nimejiuliza, kwani Bible iko na verses nyingi. Mimi sio pastor, ndio mimi ninakuwa na mahubiri ambayo ninatoa, na mimi sitoi mahubiri every time. Ninakuwa ninapata revelations fulani, na sometimes ninasoma Bible, ninapewa message, that's how nina translate. So ukisikia mahubiri ambayo ninayahubiri, ni message ambayo ninaleta. Mimi si pastor, mimi si mhubiri, lakini ninakuwa ninaleta message. So niliposikia hiyo question ilinichekesha na nikasema sasa hizi verses zote za Bible kweli natakikana kuziweka kwa kichwa, na mimi hata mapasta wengine hawazijui. Asante sana, nimefurahi. Ubarikiwe sana na Mungu aendelee kututendea miujiza. I love you all so much. Ndiyo wimbo wetu ambao unakuja. Sisi tumekuwa na nyimbo nyingi kwa YouTube channel yetu, na YouTube channel yetu inaitwa Francine Rachel, kwa sababu sisi tunafanya kazi, mimi na mdogo wangu. Mimi ni Francine Ekyemba na mdogo wangu anaitwa Francine Rachel. So tunakuwa na hiyo YouTube ambayo inaitwa Francine Rachel. Ukitaka nyimbo zetu unaenda kwa YouTube channel yetu, unaweza enda kwa YouTube unaandika tu Francine Rachel na utatupata. Tuko na manyimbo na pia kuna kazi ambazo tuko nazo hapo za mahubiri ambazo zitaenda kukujaza moyo, zitakufariji na zitakuinspire.
So tunakuwa na hizo nyimbo na pia tuko na nyimbo yetu ambayo inatoka hii coming Saturday, inaitwa Sikustahili Upendo Wako. Uliniumba kwa mavumbi ya ardhi, nini nilicho nacho hadi malaika wanitumikie Yesu wangu we. Ah,